Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa kwa kutujalia kuwa sisi ametupa Mwenyezi Mungu kwanza katika neema mbili alizotupa kubwa ni neema ya Uislamu na pili pia vile neema ya afya. Na alhamdulillah, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika mambo matano utumie afya yako kabla maradhi yako. Nafikiri kila kitu ni mtihani. Tulikuwa katika mji wa Emali. Pale mji wa Emali tuliweza kufanya dawa mtaani kwa japo siku moja, kwa maana tukuweza kupata kibali ya kuweza kufanya hadhara. Lakini tuliposonga mbele katika mji unaitwa Mtito Andei, tulishughulika na tukaweza kupata kibali au permit ya kuweza kuanza muhadhara wetu siku ya leo. Lakini Mwenyezi Mungu ni faalu lima yurid, anafanya kama anavyopenda ama anavyotaka. Tukiwa tunatangaza muhadhara kidogo, ilianza kuhisi kisunzi, kwamba kisunzi hii ilikuwa bado kidogo tugongeshe kwenye gari nyingine iliyokuwa mbele, lakini alhamdulillah Allah aliweza kujalia nikaweka gari kando, na baada ya kisunzi kutulia kidogo tukaweza kurudi katika maeneo ambayo kwamba tulikuwa tumeazimia kulala. Lakini usiku kidogo nilianza kuhisi hali mbaya zaidi, nikatapika, nikatapika, nikatapika. Baada ya kutapika nikawa sasa hata siwezi kusimama, natetemeka tu, natetemeka, natetemeka, kisunzi hali ya juu. Basi alhamdulillah, baada ya hapo kidogo hali ikawa si nzuri sana, kwa maana sikulala. Basi hapa nilipo sasa hivi kwenye mojawapo katika dispensary ama katika private hospital ambapo kwamba pressure imesemekana iko juu, nimepewa dawa za kupunguza pressure kidogo, na sasa hivi vipimo mbalimbali, damu imechukuliwa, na kando ya damu kuchukuliwa pia vile vile choo imeweza kuchukuliwa iweze kupimwa. Kwa sasa hivi siwezi kuamka nikatembea hatua mbili bila kushikiliwa. Namshukuru al-akhi ndugu yangu Abubakar Mrebe ambaye kwamba tuko naye na amekuwa msaada mkubwa kwangu inshallah, kwa kuwa yeye amekuwa kama ndugu na tumesaidiana katika swala hili la kunileta katika hospitali hapa hospitali. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, in tansurullaha yansurukum. Kama unavyojua kazi tunayofanya kazi ni kazi ya dawa, na kufikia sasa hatuna hata senti moja, na tayari vipimo mbalimbali vimeweza kuchukuliwa, na tunangojea majibu tu, tuangalie choo imeweza kuchukuliwa, na kando na choo pia vile vile damu imeweza kutolewa. Tutasubiria tu tuweze kusikia ni nini, kwa maana kisunzi imezidi sana, na pia vile vile hewa kuniishia.
Unanidanganyishia.
Kwa hivyo tunasubiria inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, ni kama tulivyoeleza namba za simu inshallah, ama namba yangu ya simu ni 0725 23 7763, 0725 23 77 63. In tansurullaha yansurkum. Natumai Uislamu hali unayoiona wala si hali nzuri, lakini kushukuru, kwa maana tusiposhukuru neema ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atupunguzia katika yale ambayo kwamba. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, chochote ulicho nacho inshallah fanya nusra Sheikh apate kulipa deni za hospitali, na pia vile vile aweze kama mnavyoona kwamba ilihitajika gharama kwa ajili ya kupimwa damu, kwa ajili ya vipimo vingine kama choo na vipimo vingine, na pia kupata madawa kwa ajili. Sasa hivi siwezi kusimama peke yangu mpaka nishikiliwe ndio niweze kusimama inshallah. Hali imekuwa ni kisunzi kila wakati. Kwa hivyo namba kama ulivyosikia ni 0725 23 77 63, 0725 23 77 63.
Atakayepata ujumbe huu inshallah aweze kufanya nusra inshallah. Tansurullaha yansurukum. Barakallahu fikum, jazakallahu khair.
Nichukue na niongee kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza nashukuru tulikuwa tuko msafara mbalimbali, lengo na madhumuni kufikia tarehe 9 tuweze kufika Mombasa kwa ajili ya mkutano wa hadhiri wote, lakini tukaonelea vyema sio moja kwa moja kutoka Nakuru mpaka Mombasa, na hali ya kuwa tuko na sahari yetu, vile vile tuko na vyombo vya dawa. Kwa hivyo tukaanza safari yetu mnamo tarehe 22 mpaka kufikia sasa tukawa tuko hapa katika eneo la Mtito Andei, tukawa tumechukua pamiti kuanza mkutano leo, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hufanya anavyotaka, kufikia jana usiku, baada ya kuchukua pamiti na kutangaza dawa ambayo tulikuwa tufanyie hapa katika soko la Mtito Andei, basi kumepatikana na hitilafu. Kama ndugu yangu hapa amekesha akiwa ni mgonjwa, mpaka sasa hivi tuko hospitalini kama unavyoona, kuna daktari wetu hapa vile vile, na ndugu yangu hapa amepimwa choo, amepimwa mkojo vile vile na damu, na pia amepata katika kudungwa sindano. Kwa hivyo katika wale watazamaji wetu wa chaneli hii ya Abubakar Koech Dawa, kama vile tulivyokuwa tukisaidiana tukiwa na afya zetu, vile vile ndugu yangu Abubakar Koech hapa ni mgonjwa, basi natumaini kwa wale watazamaji wote namba ni hiyo ambayo ametangaza, ambayo ni 0725 237765. Ukiwa na nusura yako
63 63 mwisho.
63 0725 237763. Kwa hivyo yote yule ambaye ako na mchango wake, inshallah namba ni hiyo, kwa sababu hapa tumechukuliwa vipimo mbalimbali, hata hatujaambiwa gharama ni ngapi, na hospitali siku hizi ni kama mnavyojua ni pesa. Basi tunatazamia nyinyi watazamaji wetu wa Koech Dawa Group, basi inshallah mtatumia katika nambari hiyo. Na vile vile pia ndugu yangu huwa anataka chakula, manake hapa sisi hatuna jiko, hatuna bibi, sisi ni wasafiri kama mnavyojua katika kutangaza kwetu dawa, bado vile vile yeye anakula. Kwa hivyo katika zile gharama ambazo bado mtakuwa mnatuma kwa ajili ya kuwa sisi tutakuwa anapata kuzidi kupata afueni, vile vile bado atakuwa anakula. Hata sasa hii tunaenda kuchukua maziwa na ni kama hivyo mnasema inshallah. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.